Muddy Nigger akipangana ulingoni akiwa na kilo zake 63, akitokea Mikocheni. Huyo ni Muddy Nigger. Katika blue corner namleta kwenu Royc Said akiwa na kilo zake 63.4. Royc Said huyo hapo akiwa na rasta, akiwa amevaa bukta ya blue ikiwa na nakshi nyeusi. Huyo ni Royc Said. Mwamuzi atawapa sheria za mchezo.
Na taratibu za mchezo, sawa eh? Sitegemei kupigwa mtu nyuma ya kichogo, sawa eh? Underbelt hapana. No rounding, sawa eh? Sitaki kuzunguka zunguka. Nategemea mchezo mzuri kutoka kwenu, sawa eh? Sawa.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Hili ni pambano ambalo linamkuta Muddy Nigger kutoka Mikocheni dhidi ya Royc Said kutoka Mbondezi.
Pongezi
Muddy Nigger amevaa bukta nyekundu, Roy yeye ametoka Mbondezi, ndio huyo mwenye rasta. Haya, Muddy Nigger siku zote huwa ni mtulivu.
sana na inavyotakiwa, amna papara, taratibu.
Muddy Nigger ukiingia vibaya utaondoka vibaya. Shughuli inakwenda. Muddy Nigger huyo, huyo ni Muddy Nigger huyo.
Nzuri, nzuri sana, nzuri
Ma Nigger anakusubiri, njoo. Muddy Nigger anapiga nyingine, anasema sisi watoto wa Mikocheni sio mayai. Tuko vizuri, usinishike, usinishike.
kabisa,
Kabali hapa zimeondoka.
nzuri.
Bila shaka nyumbani mmeelewa kwa nini Muddy anajiita Muddy Nigger. Yeye anapiga teke, anapiga ngumi. Muddy Nigger mwenye bukta nyekundu amekubali ya kwanza. Hii ni mikotakota, lakini makota makubwa kweli kweli ya Roy haya.
Kota makota makubwa Roy.
Muddy ashagundua sasa kwamba anapigana na mtu wa namna gani.
Mbaya Said Muddy asiname name sana, lakini nahisi kashajua huyu Roy si mtu wa vifuti wala si mtu wa miguu.
Ashajua kwamba huyu ni kujifunika. Muddy Nigger ulimzungumza mara ya kwanza kwamba ni mtu ambaye anaonekana yuko vizuri sana kwenye boxing, ana uvumilivu.
Safi.
Teke lingine zuri kabisa kwa siku ya leo.
Good.
Ili teke limekubali. Ni teke limekubali kweli kweli.
Patrick ilikuwa ni finishing.
Hamisi ulikuwa unaenda wapi? Mbona umeama?
Sijui hata nilikuwa nakwenda wapi Patrick.
Mimi ndio maana sikaagi na wapiganaji. Ukawahi kurusha teke wewe.
Ile ilikuwa ni finishing kabisa, kabisa. Tatizo la training za Zanzibar na Tanzania bara, sisi huku wenzetu bado wanapiga vibao vya mguu, na kati huu mchezo tunafundishwa kupiga ugoko.
Muddy Nigger.
Wewe imagine ile kicking angepiga ugoko. Roy sasa hivi tayari yuko chini, tunamhesabia. Na hesabu ishamalizika sasa hizi.
Mapema kabisa. Na ukiangalia kwa uzito, Roy anaonekana hata ngumi zake ni nzito, ndio maana Muddy anajaribu kukinga muda wote. Lakini kwa style ya upiganaji bado Muddy anahesabu point.
Yuko vizuri mpaka sasa hivi, point nyingi ziko kwa Muddy. Anapiga mateke vizuri. Nimependa anapiga mateke vizuri. Tatizo lake ni kuinama tu ovyo, asiiname sana chini, apige mateke asimame wima vile vile.
Roy ana mikotakota kweli kweli.
Na hana mateke Roy.
Roy yeye ni mikotakota, Muddy anachanganya vyote na Roy amekubali teke moja la tumbo nadhani limemfanya iname.
Safi, safi. Good. Safi.
Anampiga oh!
Hey, kakubali. Kakubali.
Oh! Sambusa, sambusa, nyama imetua chini.
Kakubali.
Watu waliona nyama nyama, lakini Mniga anasema mimi siogopi. Watoto Mikocheni tuko vizuri. Anahesabu. Muddy anaenda kumaliza. Ni finishing sasa.
Safi, ongeza.
Roy amekubali, amekubali kabisa.
Ah, shule imekwisha.
Amekubali, amekubali zote.
Weka leo kingine. Nzuri.
Amekubali kabisa na yeye amepata ngumi moja Muddy pale. Imemchangamsha.
Safi.
Ila uzuri wa Muddy ni kwamba anarudi na teke. Roy naye amerudi.
Anapiga mateke vizuri.
Anamwambia hapana, na mimi nitakumaliza hapo hapo. Huwezi ukajichukulia pointi kwangu. Anapiga kifuti Muddy. Aha.
Patrick, kazi kumekucha kweli kweli ndani ya Oyster Bay.
Sasa hii ndio shughuli.
Muddy bado ana nafasi nzuri. Anapiga straight, mateke yake yanakwenda na yana nguvu. Sio anapiga tu na yana nguvu. Yanamuumbisha adui. Yeah, hiyo ndio kwa tunasubiri sisi, kifuti hatujakiona Muddy. Unampiga mtu anakubali kuinama, kifuti hatukioni. Safi, hiyo iko vizuri. Mimi sina kipingamizi hapo. Raundi ya kwanza imemalizika. Tunachokiona hapa Patrick, Muddy Nigger anajaribu kuonyesha uniga sasa. Anapiga mateke vizuri, mateke yana nguvu, mateke yanakwenda sehemu ambayo inatakiwa. Tatizo ambalo analifanya Muddy Nigger ni kuinama ovyo ovyo, ambalo kama Royce atakuja kujua kuna kupiga vifuti itakuwa ni athari kwa Muddy Nigger. Lakini safi, nampongeza. Raundi ya kwanza mimi nampa point, amescore vizuri. Kiuoga fulani cha macho akipiga kwenye uso, sijajua katikati hapo vipi. Lakini
Octagon inamchanganya, lakini nimeona zile teke ambazo Muddy alipiga za ndani zote zilikubali, zilimleta Roy mbele.
kabisa
Na Roy yeye alichoamua ni kwamba mimi sichezi mchezo.
afumuke. Hiyo nilisema hiyo, huyo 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 anaenda wapi?
Oh! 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 Oh!
Unakwenda wapi?
That's what I'm talking about.
Unakwenda wapi?
Hicho ndio ninachokiongelea. Sawa sawa. This Qualified. Muddy Nigger, Muddy Nigger, he deserves to be a nigger tonight.
Alipiga ya kwanza kama ile Patrick ikamkosa, akapiga kibao, nikasema laiti kama angepigia ugoko mambo yamekuwa mwingine. Mungu kamjalia, akajaribu mara ya pili, ugoko minasa na mtu amekubali, amekaa chini. Hiyo ndio inasema msema kweli.
Muddy anainua mashabiki wa Mikocheni kuonyesha kwamba si train bure, tuna train kickboxing inavyochezwa. Muddy Nigger ameweza kuchangamsha ulingo au octagon imechangamka kwa mara ya kwanza. Niliweza kujionea kwa Hamisi. Hebu tujikumbushe Hamisi, hiki ndio kilichotokea raundi hii.
Tuangalie kiki hiyo. Mwanzo Patrick, mwanzo alipiga kama hiyo, lakini chupu chupu ilipiga kwenye kibao cha mbele. Nikasema hii angeingia ndani kidogo, shughuli ingekuwa nyingine. Hii hapo imekubali. Uzuri wa Muddy akipiga teke hapigi kwa kubahatisha, kwamba anapiga anatumia nguvu, kwamba ikinasa imenasa.
Watu wanauliza kwa nini hakukaa, lakini huwezi ukakaa, unakuwa umeshavurugwa.
Pale unavurugwa.
Muddy Nigger yuko na mwanae pale.
Hiyo lazima tena itokee.
Anaonyesha machejo. Haya.
Hiyo ndo raha ya Vitasa Plus Patrick.
Huwezi ukakosa vibweka kama hivi. Huwezi ukakosa. Anasema mwanangu njoo hapa. Piga msamba. Anapiga msamba vizuri. Masudi Lienye.
Knockout ya kwanza kupatikana usiku huu wa leo, Muddy Nigger akiwa amefanya yake, mshindi kwa TKO raundi ya pili, dakika ya pili sekunde ya 25 kutoka red corner ni Muddy Nigger. Muddy Nigger akiwa ni mshindi wa TKO usiku wa leo, ikiwa ni KO ya kwanza, mabondia wote wawili wakipewa zawadi usiku huu wa leo. Muddy Nigger huyo akipewa zawadi yake, na hapa baada ya kupewa zawadi tutapata nafasi ya kuzungumza naye aeleze machache baada ya pambano hili kukamilika usiku huu wa leo. Muddy Nigger huyo. Muddy, vipi?
Kwema mkubwa.
Mambo ni aje?
Fresh fresh.
Hongera sana.
Da, asante, nashukuru.
Pambano lako ndio tunapata knockout ya kwanza usiku wa leo. Mapambano yote matatu yaliyopita watu walikuwa wanamaliza raundi zote tatu. Unajisikiaje?
Da, najisikia na furaha na amani. Coaching wangu kwanza yuko fiti, kanielekeza badilika kimchezo. Sio kila siku unafanya hivi unafanya hivi. Nikamwambia nimekuelewa. Kuna Chebi Chabala, kuna Deo, Hasani Mwakinyo, yuko Black Panther, wote wanangu wananikochi. Bado wanaendelea kunikochi na bado nitakuwa kwenye mapambano.
Unasemaje sasa raundi inayofuata baada ya pambano hili kukamilika?
Bado niko fiti na nitaendeleza uendelezo wangu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Muddy Nigger huyo nikizungumza naye sasa, ni wakati wa kuzungumza na Royce. Bana, pole sana.
Asante.
Unajua ni bondia mzuri sana, unacheza vizuri, unatoa jabu vizuri, light inatoka vizuri, lakini umecheza vizuri katika raundi ya kwanza, ulidondoka, raundi ya pili umedondoka, lakini umeshindwa kuendelea na unaonekana kabisa energy bado ipo.
Ila bado ipo, ila ndo mchezo ndo ulivyo. Huo mchezo wote.
Unazungumziaje sasa mchezo ulivyokuwa kiujumla?
Mchezo mzuri, wote tumecheza fresh. Time mwenyewe yuko fresh. Hivyo hivyo.
Kuzidi wapi?
Hamna alichonizidi.
Nakushukuru sana.
Haya.
Katika mchezo huu wake ikiwa ni TKO katika raundi ya pili sekunde ya 25, na tunaenda katika pambano letu la tano katika usiku wa leo. Pambano letu la tano katika usiku huu wa leo, referee ni Anton Ruta. Referee ni Anton Ruta, judges ni Abdallah Neneko, Juma Malenda na Hafidh Kambangwa. Anton Ruta huyo akiingia ulingoni tayari kabisa kusimamia pambano hili.